Waziri ameahidi kuimarisha mifumo ya ukusanyaji taarifa na mienendo ya watumishi ili kujibu malalamiko ya wananchi juu ya kukosekana kwa watendaji katika vituo vyao, na amesema kwamba kumekuwa na malalamiko kwamba maafisa wanakaa sana maofisini badala ya kutembelea katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo watafunga hivyo vifaa ili sasa mienendo kuonekana.
Yeah. Sasa Kimi, kwa sababu inafungwa hapo kwenye gari, unajua sio mtu. Sasa mimi niko ofisini, alafu gari langu hilo ambalo umelifunga GPS na liamuru liende likazurule hayo maeneo. Bado pia itakuwa ngumu kufanya monitoring. Wazo kama wazo liko vizuri sana, Mheshimiwa Mavunde, lakini bado hafungwi mtu ambaye ndo analalamikiwa, maana sio gari analalamikiwa, imekiwa mtu hatembelei hayo maeneo. What if
Sasa mtu si ndo anatakiwa aende akatembelee. Sasa unalitumaje gari peke yake?
sasa okay, GPS yako itagundua kwamba uzito uliopo mule ni kilo ambazo waziri hayumo ama kiongozi hayumo.
Kwamba utamtuma dereva peke yake aende hiyo sehemu?
Kimi, viongozi wana mbinu mbalimbali kwenye upigaji ambao tumeshuhudia mtu anapiga fedha kwa njia za siri sana. Hii inashindikana vipi, Kimi?
Okay.
Yaani inashindikana vipi kuamuru gari liende eneo tukio wakati yeye hayupo? Ama hata wasaidizi wake wakaenda, then yaka bado yuko ofisi, sababu GPS sidhani kama anaweza kaonesha kama yeye pia ameenda au vipi.
Yeah.
Lakini wazo overall limekaa vizuri.
Yeah. Na issue ni uwajibikaji, anajaribu kuhimiza kwamba watu wanakaa ofisini badala ya kwenda kwenye maeneo ya field huko.
Field, yeah.
Yeah.
Na ni changamoto ambayo tunaizungumza mara nyingi sana. Sasa bahati mbaya pia changamoto nyingine ambayo tunaiona ni kwamba hata viongozi pia wakubwa, namna nzuri ya kupima utendaji wa watumishi wa chini yao pia umekuwa ni changamoto.
Yeah.
Ndio kile kile ambacho tulizungumza jana kwamba rais anazungumza kwamba alimuondosha mtu wa TTCL akiamini kwamba hajafanya vizuri, lakini baadaye mpaka mwenyekiti wake wa bodi ndiko ambapo alikuja kupiga simu akasema bwana Rauli anafanya kazi nzuri, ndiye alitusaidia hiki na kile na kile, ikabidi rais amrejeshe mule.
Amrejesha.
Kwa hiyo unaiona hiyo changamoto kwamba iko tu ngazi za chini huku. Inawezekana hata rais pia na vyombo vyake vile ambavyo wanapima utumishi wa wasaidizi wake bado iko changamoto. Unaweza ukafunga GPS, unaweza kufanya vyote vile, lakini bado watu wasiende kufanya kazi huko ambao unatakiwa kwenda
Yeah.
Yeah.
kufanya.
Yeah.
Kwa sababu ni issue ya mazoea, unajua wakati fulani. Ndio maana tunafikaga stage unakuta hata watumishi wanahamishwa kwamba tunahisi kama umezoea sana Geita, hebu njoo Iringa, hebu njoo kule tujaribu tuone vile ambavyo utafanya. Lakini mazoea pia watu wanawezeshwa, wanazoeshwa.
Mazoeshwa ya kwa mbaya sana.
Ndio maana tunawashuhudia baadhi ya viongozi wengine wakubwa pia wanafanya ziara za kushtukiza huko. Tujue Kevi uko wapi, Rauli uko wapi, unafanya nini na mengine. Kwa hiyo nafikiri kuna vipimo vizuri ambavyo tunaweza tukaweka ambavyo vinaweza kusaidia kupima utendaji wa mtu kwamba anakwenda field kweli. Unaweza kumuingiza mtu kwenda field lakini anaenda hana ambacho anakwenda
Yeah.
Anaenda
kukifanya.
Yeah.
Kwa hiyo ni kazi bure, anatumia rasilimali, mafuta hizo
kufanya, yeah.
Ni sababu ni yake tu
na bure.
Yeah.
akuridhisha kwamba nataka niende
Yeah.
Akuridhishe na
nimeenda.
Yeah.
kifaa kile kionyeshe kwamba nilitoka kweli
Utendaji,
Kwamba yumo.
ofisini nikaenda sehemu fulani.
yeah.
Sasa uioni.
Lakini kupima impact sasa uioni kwamba alikwenda huko, ametumia mafuta, ameondoka na wenzake, amelipana posho, mabadiliko gani alileta?
Yeah.
Yeah.
Hakuna.
Hakuna.
The Bantu, the Bantu.